Exactly.
By the way of visas, pia UAE ni kama wamebana visa za Uganda.
Uganda.
Wamesema sasa long term.
Uganda wako na utovu wa nidhamu.
I think hii ni kama hii imekam same time na ile documentary ya BBC. But I think yeah, could be as a result
Could be as a result, ama maybe imefanya add, maybe it's something that they were planning, then coincidentally hii story ya BBC pia ika happen.
ama ime add on to something. Na ina ikaipush.
Yeah, nimecheki, yeah. Though the ban wamesema is not complete ban, still watakuwa wana issue short term visa under some conditions. Yeah, and maybe to clarify, the reason for the ban ni overstay, visa overstay na pia illegal businesses.
Unlawful.
Unlawful biashara zenye hazija unregistered businesses.
Aja.
So yeah, kuna hizo tu vitu wase wanafanya.
Hii kwa watu wote Uganda wachomangi sana.
By the way, yeah.
Uganda kwa kuchoma isipokuwa saa hii BBC ilikuwa na mambo ingine. Juu kwa hiyo documentary ilikuwa ni nilicheki ama madem wataki kuparticipate.
BBC.
Unaona?
Yeah.
Juu mimi nilikam for yeah, ye huyu msee anafanya human trafficking, anawaforce into hizo shit, alafu anakuwekea deni ya ishi.
So ni kama human trafficking, kitu kama hiyo.
Nasikia the more unalipa the more deni inakuwa mob.
Oh, kama kina Kimi pale season 1, Beauty in Black.
Eh. Same same same. So ni exactly, by then ni kitu kama hiyo.
Vile Jules alikuwa anatumia.
Ni deni ya ishi, alafu so nyinyi mtaishi kumlipa hivyo.
Yeah.
Alafu juu aliwaleta na control hizo documents zenyu mkiwa huko.
Yeah.
So I think pia kuna kavideo nilicheki wakisema huyu jamaa ameshikwa. Tena hao wamesema unlawful activities.
Yeah.
So I think wanajaribu wa minimize. Kwanza tufunge kwanza wasikuje kukaa.
Yeah.
Alafu hao wenye wako huku ndani wenye wanafanya vitu funny funny tuanze kuwa jet out pia. I think ndio sasa ikitulia ndio okay mnaweza kama.
Okay.
Baadhi hapo ni kuchoma.
But sijaisikia ameban hivo, si uchoma.
Na ile design pia wa Nigeria huwa waosha time to time.
Yeah.
Pia wa Nigeria huchoma.
Then okay, I think hizi zilikuwa rumors cause TikTok iko na rumors mingi. Like everything is there, madaktari
Hey, ukitaka anything daktari wako wamejaa.
ingia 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 TikTok. So ukitaka pia immigration services ingia hapo.
Ni TikTok.
So hiyo story ya immigration
Hata maloya ingia.
nilikuwa nimecheki ati wanahitaji Nigerians single, that means haukuji na familia, hawaruhusiwi, hawatakuwa wanaruhusiwa kuingia UAE ama Qatar.
Oh, ilikuwanga huku. I think ni rumors.
Yeah. But I think ni rumors because I think from the ukigoogle, yeah, tulipiga hiyo research pia.
Tuka Google tukacheki.
Yeah. Google ilisema for now hakuna sheria kama hiyo imepitishwa, so yeah, ilikuwa immigration officers wa TikTok.
Ni rumors online. By the way, inakuwa na watu wengi sana advices huko. Hata mimi mara ya kwanza niliona TikTok.
Yeah, of course ukicheck wallahi story yote umecheki pale, enda uverify kwa internet.
Why single? Ati single ukikuja na family ni sawa. Single. Manze inabidi tuna verify kwa internet.
I mean, enda ugoogle, piga research yako vizuri, constitutionally utajua vizuri, but hiyo ya Google inakwanga tu, I mean ya TikTok inakwanga stories za jaba.
But then ndio itakupea feedback. Manze TikTok hakuna kitu inakosanga.
So hakuna sheria kama hiyo imepitishwa, so yeah.
Last we checked ilikuwa wanasema hivyo. Manze alafu jo